Tumeshatambulishwa, sihitaji kujitambulisha tena. Tuna mada inayosema nyakati tatu za kutisha. Nyakati tatu za kutisha. Kwa wanaopenda kuandika vichwa vya masomo, we andika nyakati tatu za kutisha. Na katika ulimwengu wa mwanadamu, maisha yetu ya kawaida, tuna nyakati tatu pia. Tuna nyakati ya kuzaliwa, tuna nyakati ya kuoa na kuolewa, tuna nyakati ya kufa na kuzikwa. Hizi ni nyakati ambazo kwa namna yoyote ile lazima utazipitia. Lakini leo nataka nikuletee nyakati tatu za kutisha katika ulimwengu huu ambazo nyingine zimeshapita, nyingine zinakuja. Na sasa tuzungumze katika kwa mujibu wa maandiko. Tangu dunia kuumbwa, yani Adamu ameumbwa na vyote vilivyomo na ulimwengu wenyewe, ilipita karne 20 ama miaka 2000, ikatokea tukio la kiulimwengu ambalo linajulikana kama gharika ya Nuhu. Na kwa sababu aliyehusika karakta mkubwa, the main character, alikuwa ni Nuhu, ndiye alikuwa sterling wa ile movie, kama tungesema ni movie, basi ikaitwa gharika ya Nuhu. Na kwa sababu hiyo basi, kwa mujibu wa historia, kipindi cha kwanza kinaanzia tangu dunia kuumbwa, kinakoma kwa miaka 2000 tangu Nuhu anapoingia katika safina na tukio la gharika. Baada ya gharika kukoma, yani safina ilipotua katika milima ya Ararati, kwa wasomaji wa Biblia, dunia ikakauka maji, ikarudi kwenye usawa wake wa kawaida, uumbaji ukaendelea, wanadamu wakaanza kuzaa na kuzaana. Ilitembea zaidi ya miaka 1900, ikapita miaka 2000, likatokea tukio lingine la kutisha la mwanadamu wa kwanza kuzaliwa bila kujulikana baba yake ni nani, ambaye anaitwa Yesu Kristo. Tukio lililobadilisha historia ya ulimwengu. Wakaachana na kuhesabu miaka kwa makundi, wakaanza kuhesabu kadiri wanavyoishi mpaka leo tunaendelea. Na nataka nikwambie, baada ya mwana wa Mungu Yesu Kristo kuzaliwa, hicho ikawa ni kipindi cha pili, nacho kikakoma. Nyakati ya tatu nayo ikaanza kuhesabika. Unajua, ikatembea mpaka mwaka 2000. Wakati gharika inatangazwa kwa mara ya kwanza, Mungu alitoa nafasi ya kutosha ya rehema muda wa miaka 120. Kwa muda wa miaka 120 Nuhu anahubiri kupitia ujenzi wa safina. Na by the way, kuna watu wengi walimsaidia Nuhu kujenga. Hakujenga peke yake na watoto wake. Kuna jamii kubwa ya watu, marafiki zake Nuhu. Maana ile safina ilihitaji mbao nyingi za miti ya mvinje ambayo ilikuwa ni miti migumu sana. Kwa hiyo ili aipasue mbao alihitaji nguvu ya umma, alihitaji nguvu ya ziada. Walisaidia kufanya kazi, tutaelewa vizuri hapo, ni introduction kidogo. Lakini baada ya hapo miaka 2000 mingine ilipopita, Yesu alipokuja duniani ili tukio litimilike, ilichukua miaka 33 tukio likatimilika. Na baada ya hapo tunasema baada ya miaka 2000 mingine ambayo imetimia mwaka 2000, tuko ndani ya grace period, muda wa rehema ambao hatujui yaweza kuwa miaka mingapi. Yeye wa kwanza walikuwa na miaka 20, wa pili wakawa na miaka 33. Leo hii tuna miaka 23. Nani ajuae? Tumepewa miaka 28, tumepewa miaka 33 kama ya Yesu, tumepewa miaka 120 kama ya Nuhu, ama tumepewa miaka 200, ama tumepewa miaka 500 ijayo. Nani ajuae? Ila tunachokifanya, tutadumu kutangaza habari hizi ndani ya wakati tuliopewa mpaka mwenye nasi atakapotamka imetosha. Msomaji, nyakati tatu za kutisha. Tumesoma Mwanzo 6 mstari wa 6. Sasa mada inaanza. Neno la Bwana linasema,
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Mungu akaahirisha kutambua viumbe aliowaumba, akagairi ya kwamba amemfanya mwanadamu duniani. Ndiyo.
Akahuzunika moyo.
Lakini anapogairi, anapofanya mabadiliko, anapoamua kugairi ya kwamba amemfanya mwanadamu duniani, haishii hapo, anahuzunika moyo.
Anahuzunika moyo, anapata simanzi, anapata maumivu, anahuzunika moyo baada ya kugaili ya kwamba amemfanya mwanadamu duniani. Naomba unielewe vizuri, kwa nini Mungu anaamua kutangaza hadharani ya kwamba mimi duniani sikuumba, mimi duniani sikufanya uumbaji, mimi duniani sina kiumbe anayeniwakilisha, kama tulivyojifunza mada ya kwanza ya kamati ya uumbaji. Maana binadamu aliumbwa kwa mfano wa Mungu, na sasa Mungu anasema mwakilishi wangu naamua kumfutilia mbali, lakini anapotangaza hilo bado anahuzunika moyo. Sababu ni nini? Watu wa Kipkaren, naomba mnisikilize vizuri.
Neno la Bwana, Mwanzo sura ya 6.
Ndio,
Biblia inasema, naanzia mstari wa kwanza.
anzia mstari wa kwanza.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi,
Ikawa walipoanza kuwa wengi wanaongezeka usoni pa nchi,
na wana wa kike walizaliwa kwao,
wana wa kike wakazaliwa kwao,
wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri,
wana wa Mungu wakawatazama binti za wanadamu ya kwamba hao ni wazuri. Noti hiyo kitu, twende msomaji.
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Bwana akasema,
Bwana akasema,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Yeye binadamu ni nyama
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
sawa 120.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Baada ya hayo, walipoingia kwa binti za wanadamu,
wakazaa nao wana.
wakazaa nao watoto.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani,
Walikuwa watu hodari, watu wenye nguvu, watu wenye sifa.
watu wenye sifa. Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Akaona maovu yanazidi kuwa makubwa sana duniani,
na kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
wakaanza kuwaza mambo mabaya siku zote.
Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani,
Bwana akaahirisha swala la kumlinda na kumtunza mwanadamu.
akahuzunika moyo, akahuzunika moyo.
Moyo ukahuzunika, moyo wa Mungu ukahuzunika.
Bwana akasema, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
Bwana akasema, Mungu akaamua kumfutilia mbali kiumbe anaitwa mwanadamu duniani,
mwanadamu na mnyama na kitambaacho na ndege wa angani,
mwanadamu na mnyama na hata vitambaavyo, hata ndege wa angani wakapata hukumu kwa sababu ya mwanadamu.
kwa maana nagairi ya kwamba nimewafanya.
Kwa maana anagairi ya kwamba siwezi kukwambia haleluya, siwezi kukwambia praise the Lord katika hili, kwa sababu kama Bwana alihuzunika moyo, kwa nini mimi nifurahi? Kama Bwana alihuzunika nafsi, kwa nini mimi nifurahi? Na kuomba mtu wa Mungu unisikilize. Nyakati tatu za hatari ulimwenguni. Nyakati hii ndiyo ilikuwa nyakati hatari kuliko nyingine, ni ya nyakati iliyokuwa hatari kuliko zote, kwa sababu mambo yaliyomkasirisha Mungu yalikuwa ni mengi. Lakini nataka nikwambie leo, nyakati tulizo nazo zinajirudia zile zile. Ikiwa wanadamu walipoanza kuongezeka, population ya watu ilipoanza kuwa kubwa, watu wakaanza kujaa na kusambaa juu ya uso wa dunia, tangia Adamu kwa mtoto wake Kaini na watoto wake wengine. Wanadamu walipoanza kusambaa, wanakalia uso wa dunia, wanazunguka kila mahali wanapofanya makazi. Maandiko yanasema watoto wa kike walizaliwa kwao. Wai si watoto wa kiume walizaliwa kwao, watoto wa kike wakazaliwa kwao. Ni nini Biblia inataka kuniambia mchana wa leo? Watoto wa kike walipozaliwa kwao wanatambulika kama temptators, yani ni wanawake wametumika kama timu ya Jaribu kwa wanadamu duniani. Na inaposema wana wa kike wakazaliwa kwao, sikiza nikueleze, si kwamba waliozaliwa kwa upande wa Mungu hawakuwa wa kike tu. Sikiza nikueleze, ni kwamba watoto wa kike wakazaliwa duniani. Naomba usikize vizuri, utanielewa leo hawa watoto wa kike ni akina nani. Wana wa Mungu wakawaona hao binti za wanadamu ya kwamba wao ni wazuri. Endelea.
Ya kwamba wao ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Sawa? Wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bado hujanielewa. Sasa kama ni hivyo, imekuwaje tunaelezwa ya kwamba hawa wanadamu walipoongezeka juu ya uso wa nchi na watoto wa kike wakazaliwa kwao na wana wa Mungu wakawaona binti za wanadamu ya kwamba ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Sikiliza nikueleze, ukienda mstari wa 3 msomaji, Mungu anasema nini? Alafu ni kombaini nikupatie maana halisi ya hawa binti za wanadamu ni akina nani.
Bwana akasema,
Bwana akatazama, akapitisha maamuzi, akasema,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele.
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Yeye ni nyama,
Basi siku zake miaka 120 na 20
zitakuwa miaka 100 na ngapi? Kuna watu waliwahi kunihoji, hivi wewe mchungaji unatuambia Nuhu alihubiri miaka 120, aliitoa wapi? Mungu alipofanya maamuzi anasema binadamu kuanzia sasa amebakiza period ya miaka 120 ulimwenguni, aidha atengeneze au aangamie. Mungu akamaliza na akasema binadamu kwa hicho alichokifanya siku zake ni miaka 100 na ngapi?
20.
Bado hujanielewa. Sikiliza, Mungu anaposema roho yangu haitashindana na mwanadamu, moja ya kazi pekee ambayo ni ya Mungu mwenyewe ni kuumba kiumbe kikawepo.
Amen.
Kitendo cha binadamu kuja na sayansi ya kuumba kiumbe mwingine ambaye anakompiti na kiumbe cha Mungu, walitangaza ushindani dhidi ya Mungu ambaye ameumba, nao wakasema tumeumba, unatuambia nini? Bado hujanielewa. Sikiliza nikwambie, utafuatilia katika historia, kulikuwa na viumbe ambao leo wanatazamika ya kwamba walipotea katika uso wa dunia, wanaitwa dinosaurs. Hawa ni viumbe ambao waliangamizwa wakati wa gharika. Hawa viumbe hawakuumbwa na Mungu, walikuwa ni viumbe wenye uwezo wa kula, walikuwa ni viumbe wenye uwezo wa kunywa, walikuwa ni viumbe wenye uwezo wa kujamiiana, walikuwa ni viumbe wenye uwezo wa kuzaa, walikuwa ni viumbe wenye uwezo wa kupumua. Na nataka nikwambie, Mungu aliposema nitaangamiza kila mnyama, kila ndege wa angani, hata wadudu watambao, watoto wa kike waliotengenezwa na kuzalishwa wakaonekana bora. Unajua kwa nini wakaonekana bora? Kwa sababu sayansi yao iliwaongoza kutengeneza mwanamke ambaye wanamuimagine. Yaani mwanaume akikaa akafikiria, natamani nipate mwanamke umbo namba 6, mwenye pua ndefu kidogo, mwenye macho ya kushuka na kupanda kama ya mdoli. Anakaa anafikiria, sema huyu tutamtengenezaje? Anaingia laboratory, ana design mwanamke atakayemtaka, wakatengeneza mitambo ambayo ina uwezo wa kuzalisha mwanadamu. Wanachukua mbegu, wanachukua mbegu, wanachukua mayai, wanachanganya, wanaweka kwenye mitambo maalum, wanazalisha mtu ambaye ni mzima, anapumua, anakula, anakunywa, but vinasaba tofauti mwanadamu na kiumbe kingine asiye mwanadamu. Lakini walipozaliwa wakaonekana kuwa na mvuto, wakaonekana kuwa na ufahamu mkubwa, wakaonekana kuwa na akili nyingi, na wakaendelea kuzaliana wao kwa wao. Ikafika hatua wanadamu wakaona viumbe wale ni wazuri, maana wamedizainiwa kulingana na hitaji la fikra za binadamu. Mungu akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, maana yeye ni nyama Mimi ni roho, Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na kwa sababu hiyo Mungu akatangaza muna miaka 120 ya kuishi. Twende.
Nao Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Wanefili walikuwako duniani siku zile.
Tena baada ya hayo, wana wa Mungu walipoingia kwa binti za wanadamu,
Tena baada ya hayo, watoto wa Mungu walipoingia kwa watoto wa wanadamu, yaani viumbe wa Mungu walipoingia kwa viumbe vya wanadamu,
wakazaa nao wana.
wakazaa nao watoto.
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani, watu wenye sifa.
Hao wakaibuka kwamba ndio watu hodari, kwa sababu genetics zimeingiliana, vinasaba vimeingiliana, wakazaliwa watu majiniazi, wakazaliwa watu wenye uwezo mkubwa, wakabuni sayansi na teknolojia za mawasiliano, wakabuni sayansi na teknolojia za uzalishaji, za utunzaji mimba. Sikiliza nikuambie kitu walichokifanya wakati wa gharika, my dear friend, today we have. Leo yale yale yamerudi, leo yale yale yamerejea. Leo wanadamu walipofikia katika mji wa Berlin nchini Ujerumani, wametengeneza uzazi, tumbo la uzazi ambayo lina uwezo wa kulea mimba 300 kwa wakati mmoja, na tumbo hili la uzazi lina uwezo wa kupokea genetic, linaweza kupokea mbegu ya mwanaume likapokea mbegu ya mwanamke, zikaunganishwa, baba na mama mkaondoka, mkadownload application maalum ya kufuatilia maendeleo ya mtoto, na mnachagua mtoto wetu azaliwe na rangi gani, urefu kiasi gani, awe na shingo ya aina gani, ana macho kiasi gani, akili yake ina uwezo kiasi gani. Vyote unavyoseti unalipia, unalipia, unajaza fomu maalum, wanakuambia baada ya miezi 9 ndio uchukue mtoto wako. Anakwenda kunyonya, but amezalishiwa maabara. Teknolojia, anakimbilia sayansi, anakimbilia maarifa ya ulimwengu ambayo mpaka leo yanatosha. Huhitaji kuhangaika na kusoma Bible prophet tu ili uweze kuelewa tumefika mwisho. Sikiliza nikwambie matukio yanayoendelea ulimwenguni sasa. Achana na habari za homosexual, achana na hizi habari za sijui kuna watu gani gani. Kuna vitu ambavyo vilihusika kumfanya Mungu akasema nimegairi kumfanya mwanadamu duniani. Kosa kubwa moja, binadamu kujifananisha na muumbaji, kuamua kuumba. Hiyo haitoshi. Mwaka 2017 nchini Marekani, katika jimbo la California, jimbo lenye utajiri mkubwa, wakaamua kupandikiza mbegu ya nguruwe na mbegu ya kondoo, wakatengeneza mnyama asiyekuwa na jina. Mkia ni wa kichwa ni cha kondoo, kiwiliwili ni cha nguruwe. Nakwambia wanadamu wamefika hatua wametengeneza hadi samaki ya plastiki. Ndio maana Mungu akasema nitafutilia mbali kila kiumbe kilichopo katika uso wa dunia, kwa sababu binadamu ndiye mwenye matatizo na amewaletelezea matatizo viumbe wengine. Nataka nikwambie, hata saa ya hukumu ya Bwana itakapotimia, hakuna kiumbe kitakachosalia ulimwenguni, awe ni mwanadamu ama ni viumbe ambao tunadhani hawana hatia, yaani wanyama hawa, mbwa hawa, ng'ombe hawa, nguruwe hawa, kondoo, viumbe vyote vitaangamizwa kama ilivyokuwa wakati wa gharika. Mungu akiamua kuokoa idadi ya viumbe wengine ili viweze kuendeleza uumbaji wake, atachagua mwenyewe, ni maamuzi yake binafsi, kama kwa Nuhu alivyosema, wasafi chukua saba saba na najisi chukua wawili wawili, ili kuhifadhi mbegu hai juu ya uso wa dunia. Leo hii dunia imekwenda mbali kama zama za Nuhu, ubunifu umekuwa mkubwa. Na nataka nikwambie, Elon Musk alipotangaza ya kwamba amezindua wale wanawake wa dukani, ndani ya wiki moja alikuwa na oda zisizopungua 500,000. Wanaume wanataka kuoa. Utanieleza sasa inakuwaje? Wana wa Mungu wakajitwalia binti za wanadamu. Na bado tunavyozidi kusafiri, leo hii teknolojia wameileta kwa mfumo maalumu. Wanasema by the way, wana nia nzuri, by the way, wana fikira nzuri. Wanasema kuna familia nyingi ndoa zinavunjika sababu ya utasa. Kwa hiyo wanawake wasioweza kubeba mimba wao wataenda kurutubisha tu mayai yao, na wanaume tu watapeleka mbegu zao, zitaungana. Na by the way, kuna watu ambao wanasema wamechoka kuona ndoa zina matatizo, hawataki kuolewa, ila tu wanataka Kuzaa tu. Kwa hiyo na hawataki kuzini. Sikiliza vizuri, wanaambiwa wewe leta tu yai lako lililopevushwa, alafu utachagua unataka mbegu ya nani? Unataka mbegu ya Messi au ya Ronaldo? Mwambie jirani yako Yesu anakuja. Msomaji, naomba tuendelee.
Naam. Mstari wa 5, Mwanzo sura ya 6.
Mstari wa 5, mstari wa 5.
Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Bwana akaona ya kwamba maovu sio dhambi. Naomba unielewe vizuri, naomba unielewe vizuri. Hajaona dhambi inakuwa kubwa duniani. Utaniashangaa sasa, pasta, nini tofauti ya maovu na dhambi? Mungu akaona ya kwamba maovu yanazidi kuwa makubwa duniani na kwamba
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake ni baya tu siku zote.
binadamu wakawa na makusudi yao ambayo ni mabaya siku zote. Makusudi gani haya ambayo Mungu akiyatazama anaona ubaya ndani yake? Sikiliza nikwambie, swala la dhambi ni swala ambayo Mungu akilitazama anamuona mwanadamu katika roho ya kumhurumia. Maana dhambi ni mwanadamu aliyeasi, ameingia katika ulimwengu wa dhambi. Kutenda dhambi, Mungu hata anakushangaa ukiweza kuishinda dhambi. Akiingia kwa ndani zaidi, anagundua na uwezo wa Kristo ndani yako. Maana binadamu asiye na Mungu ndani yake hawezi kuishinda dhambi. Mungu anasema kama hujanipokea, dhambi ni sehemu ya maisha yako, japo itasababisha uokolewe. Na tambua lazima utende dhambi, japo lazima pia uangamie. Mungu anasema swala la dhambi kwa mwanadamu ambaye hajampokea Kristo, yeye ni kawaida, ni kama kula chakula. Kutenda dhambi kwake ni jambo la kawaida, kama unavyoamka asubuhi ukala breakfast, mchana ukapata lunch, jioni ukapata dinner. Hello. Wala hii haimsumbui Mungu, anajua mpango wa ukombozi huko pale pale. Maana maandiko yanatuambia mwana kondoo wa Mungu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, na alichinjwa kwa ajili ya dhambi za wanadamu. Kwa hiyo swala la ukombozi wa mwanadamu lilikuwepo tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Kwa nini hapa yeye anawaangamiza? Anawaangamiza kwa sababu moja, mawazo yao ni mabaya siku zote. Pili, kila wanapoishi maovu yanaongezeka. Pembeni utukufu jitwalie wewe. Mungu akawatazama wanadamu wameacha kusimamia swala la uumbaji wa Mungu wa asili, wakaamua kujiumbia vya kwao na wakaamua kutengeneza vya kwao. Mojawapo ya kufuru nyingine ama maovu mengine ambayo Mungu aliingilia kati mara moja ni kwa Nimrodi, wakati walipoamua kutengeneza mnara ili washindane na Mungu atakapoleta gharika, sababu yale mengine waliyatamani, maana historia waliijua, ili atakapoleta gharika washindane naye wapande juu, gharika waione kwa chini. Mungu akawatazama akasema, hawa watu tukiwachelewa hatutawazuilia neno, maana kwanza ni taifa moja. Akashuka akawachafuria usemi. Katika mchana wa leo nataka nikwambie rafiki yangu, dunia tunayoishi kwa sasa ni dunia ambayo ipo katika vilele vya hitimisho la ratiba yake. Hiki nacho ni kipindi kinapaswa kupita, na ngoja nikwambie, kama si rehema za Mungu, watoto mliozaliwa mwaka 2001, my dear friend, mpaka leo mungefia kwenye viuno vya wazazi wenu. Maana mwisho wa dunia hakika ulipaswa kuwa mwaka 2000. Maana kila baada ya miaka 2000 Mungu ana jambo lake, lakini kila baada ya miaka 2000 ana grace period, ana muda wa rehema amewawekea wanadamu ambao tunacheza nao leo. Miaka hii tunaichezea leo, tunapohubiriana maeneo haya ya Kipkaren tunawaambia rejea kwa Mungu wako, acha njia zako mbaya. Wewe unadhani ya kwamba hawa ni watu wanajifurahisha, unadhani ni watu wanaimba tu, unadhani ni watu wanaongea tu. My dear friend, tupo kwenye grace period, tupo kwenye muda wa rehema, muda wa kufurahiwa tu, muda wa kutengenezewa ushuhuda, ili usiseme mimi sikusikia. Anytime happen things, muda wowote chochote chaweza kutokea, muda wowote lolote laweza kutokea. Msomaji, endelea tumalizie.
Naam.
Mstari wa 7.
Mstari wa 7,
Bwana akasema,
Bwana akasema,
nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba usoni pa nchi,
kwa sababu hiyo nitamfutilia binadamu usoni pa nchi,
mwanadamu na mnyama
mwanadamu na mnyama na kitambaacho, hata ndege wa angani watahukumiwa kwa hili, kwa maana na gaili ya kwamba niliwafanya.
na kitambaacho na ndege wa angani, kwa maana na gairi ya kwamba nilimfanya.
Ukisoma aya ya 8,
Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana.
Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Wakati Mungu anafanya maamuzi, Mungu anasema imetosha. Wanadamu wote walikuwa wenye dhambi, wanadamu wote walikuwa na maovu, hata Nuhu naye alikuwa miongoni mwao. Bado hujanielewa. Kuna watu wanadhani kuja kwenye hii mikutano mpaka wao wamejitakasa kama makuhani. Kuna watu wanadhani kuhudhuria mikutano hii mpaka wawe watakatifu. Na waliobaki hai ni Nuhu na familia yake ya watengeneza pombe na wanywa pombe, tena pombe ya kienyeji. Acha nyinyi mnaokunywa pombe za kisasa. Walikunywa pombe ambayo wametengeneza wao nyumbani. Tena mzee analewa mpaka anabaki uchi mbele ya watoto na wajukuu. Ukiangalia pale, Nuhu alisababisha mpaka wajukuu zake wakalaaniwa, kwa sababu walikuwa watoto wadogo ambao wanachukulia tu mchezo, wakaona uchi wa babu yao wakaenda kumchezea. Kuna mjukuu anaitwa Kanani akapata laana, akapata pigo kutokea pale. Na unajua ni baada ya ukombozi, na unajua ni baada ya gharika. Nuhu hapa anaishi baada ya gharika, gharika imeshaisha, lakini bado hayo ni mojawapo ya matukio alikuwa anakumbuka, huwezi sahau, na bado hajaacha. Nataka nikwambie nini? Ni kwamba wewe na dhambi zako, Yesu anakuita jioni ya leo. Kristo anakuita jioni ya leo. Isaya 1:18 utasoma hadi 20, msomaji. Nataka mchana wa leo tutambue ya kwamba Mungu anatuhitaji kama tulivyo. Hata kama uko nyumbani kwako, Mungu ni wa rehema. Pamoja na kwamba nyakati zimekwisha, dunia imeharibika, mambo yameharibika, mambo ni magumu sawa, ulimwengu umeharibika sawa, fikra zimekuwa mbaya sawa, tunawaza maovu sawa, unatenda dhambi sawa, unafanya mabaya nyumbani kwako sawa, unampiga mkeo sawa, unakunywa pombe sawa, una kokaini mwilini mwako sawa, umekunywa bangi, umevuta bangi sawa, wewe ni mwasherati sawa. Mungu anasema mwanangu, njoo, fika kwangu tuzungumze, maana mimi si Mungu wa kuangamiza, mimi ni Mungu wa kuuisha, mimi si Mungu wa kupoteza, mimi ni Mungu wa kukusanya, mimi si Mungu wa kupoteza, mimi ni Mungu wa kuhifadhi, mimi ni Mungu wa rehema. Njoo mwanangu na dhambi zako. Nasikia nikwambie, huwezi kuzungumza na Mungu ukiwa mbali naye, utazungumza naye ukiwa karibu naye. Bado hujanielewa. Kuna Waadventista wengine nao ni wa SDA, lakini matendo yao nao hawana tofauti na kizazi cha Nuhu. Mungu anasema kwa sababu umesikia, njoo sogea tuzungumze. Msomaji.
Isaya 1 mstari wa 18 kwenda wa 20.
Ndio.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana,
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Si usimame sasa, si usimame sasa kama ishara ya kutembea kwenda kwa Bwana.
dhambi zenu zijapokuwa nyekundu
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
sana, zitakuwa nyeupe
zitakuwa nyeupe kama theluji.
kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
Zijapokuwa nyekundu kama bendera,
zitakuwa kama sufu.
zitakuwa kama sufu.
Kama mkikubali
Ikiwa mtakubali na kutii na mkawa watiifu.
na kutii na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ikiwa unatamani kula mema ya nchi, my dear friend, si utembee, si utembee, si utembee, si uje hapa, tunahitaji kuomba pamoja. Ikiwa unatamani, msomaji nisubirishe kidogo, kumradhi msomaji, nimekupeleka spidi sawa, sasa stop kidogo hapo.
Bali
Ikiwa unatamani kula mema ya nchi, si utembee uje hapa tuombe pamoja. Unajua kwa nini Mungu anasema ikiwa mtatii, njooni sasa tusemezane? Ni kwa sababu ameshampa agano Nuhu, akamwambia mwanadamu, Sitaangamiza tena ulimwengu huu kwa maji, na kwa sababu hiyo na kuwekea agano na kuapia. Mwenyezi Mungu akasema na kuapia, ukiona ishara ya upinde ujue nilikuwa nimekasirika, ila sasa upinde huo nikiutazama nitaahirisha kuangamiza. Nataka nikuulize wewe kama shahidi wa kweli, katika maisha yako umewahi kuona upinde mara ngapi? Hata mjue idadi, si ni kweli? Si ni kweli? Kila wakati ulipoutazama upinde ulipaswa kuangamizwa, tulipaswa kuangamizwa. Kila ulipotazama upinde ujue ni Mungu amekumbuka agano lake na mwanadamu. Anasema maovu yako pale pale, maovu hamjaacha, lakini kwa sababu na warehemu, kwa sababu nawapenda, nikikasirika sana, nikihuzunika moyo, nikiamua kuachia mapigo, nitapitisha upinde kama kumbukumbu ya agano langu na nyinyi, sitawaangamiza tena. Ikiwa unatamani kula mema ya nchi, tembea.
Kama mkikubali
Kama mkikubali, ikiwa wewe ni mtiifu, tembea,
na kutii, mtakula mema ya nchi.
mtakula mema ya nchi.
Bali kama mkikataa
Bali endapo utakaidi,
na kuasi,
ukaamua kuwa mwasi,
mtaangamizwa kwa upanga.
tuna upanga unakuja.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya, kimenena haya.
Maana kimefanyaje? Kimefanyaje? Sikiliza niwaambie marafiki zangu, maneno haya si yangu, ni maneno ya Mungu mwenyewe. Maneno haya si kwa ajili ya kukutisha. Maneno haya ni kweli naamini, maana tunakubaliana gharika ilitokea, gharika ilikuwepo, na makusudi ya gharika na sababu zake nimekuelezeni. Nimekuambia vyanzo ambavyo hata sasa vipo, ambavyo hata wakati huo vinafanyika, vinasababisha Mungu azidi kuchukia, na any time ataweza kuamua lolote na litatokea. Na ikiwa masaa haya upo katikati yetu unasema mimi sihitaji kupotea tena, natamani niungane na wale waliojitoa tayari kwa ubatizo, maana tulisema Yesu amesema pasipo kuzaliwa mara ya pili mtu hauoni ufalme wa mbinguni, na ikiwa mtakubali na kutii mtakula mema ya nchi. Na ngoja niwaibie siri, nchi ni hii hii. Hata kama ukitaka kuishi Kipkaren utaishi hapa baada ya kiyama, maana miaka 1000 mbinguni tutakuwa tua, tukitoka kule tunarejea hapa duniani. Utachagua wapi unapenda kuishi, na ukikubali na kutii utayakula haya mema ya nchi. Kama umeichoka Kipkaren, hakutakuwa na cha pasipoti, utaenda kuishi Tanzania. Na kama usipoipenda Tanzania, utaenda kuishi Marekani. Maana itakuwa ni uamuzi wako, na hakuna passport, hakuna visa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema mimi natamani kuungana kwa ubatizo unaokuja kati yetu, kwamba Bwana nimetosha, sihitaji tena kubaki duniani. Je, kuna mtu anasema mimi niko tayari kwa ubatizo? Barikiwe rafiki yangu, barikiwe. Kuna mtu mwingine? Kuna mtu mwingine anasema na mimi ubatizo ukitokea, yawezekana nilikuwa nimerudi nyuma, yawezekana nilikuwa nimelegalega katika imani, niko tayari kubatizwa tena. Barikiwe dada, barikiwe. Kuna mtu mwingine anasema na mimi niko hapa. Kuna mwingine pale namuona, rafiki zangu simtembee, nitaomba kwa ajili yenu, hata mkiwa wawili itatosha. Mungu alipambana na ulimwengu mzima, watu bilioni 11, akaokoa watu 8 waliokuwa tayari. Vipi Kipkaren na eneo lenu lote, hata wakipatikana watano, Mungu anasema hawa wananitosha. Kuna mtu mwingine anasema na mimi niko tayari, sihitaji kuacha nyuma. Barikiwe dada, Mungu akubariki. Kuna mtu mwingine anasema hata mimi sihitaji kubaki nyuma, ubatizo ukitangazwa niko tayari, maana tumehubiri ubatizo mmoja, imani moja, Yesu mmoja na pendo moja. Unasema na mimi niko tayari kwa ubatizo, naungana na wenzangu. Yuko wapi mwingine? Yuko wapi mwingine? Anasema na mimi siko tayari kuachwa nyuma. Hata kama uko mbali, uko dukani kwako, uko nyumbani kwako, upo kwenye biashara yako. Nimesema Mungu alimrehemu Nuhu hata na matatizo yake yote, hakumuacha angamie, akapata neema. Umepata neema machoni pa Bwana. Je, kuna mtu mwingine? Nafasi hii ni kwa ajili yako. Sihitaji kwenda na haraka kwa swala la ukombozi wa mtu, sihitaji kuwa na papara, nitakwenda taratibu, lakini kwa uhakika. Kuna mtu anasema na mimi naguswa moyo, angalau kupitia mkono wangu wa kuume mtu mmoja amjue Kristo na abatizwe kwa ajili ya ushuhuda wangu. Kuna mtu anasema hivyo? Wewe utanyosha mkono juu wakati Pastor Mang'ombe unapoomba kwa ajili ya kundi hili.
Mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu. Dhambi zangu zimenifunikiza kichwa,